Nani alisema Premier League ikienda break football imeisha?
Si Premier League pekee imeenda break.
Ehe.
League One imeenda break.
Ehe.
Bundesliga.
Bundesliga.
Ehe.
Ligi kama zote.
Ligi kama zote.
Alafu najua kitu hamfeel fiti about.
Gani hiyo?
Nilienda break nikiwa top of the log, narudi nikiwa defending champion bana.
Story ya Arsenal inatoka wapi?
Hii ndio.
Sasa Arsenal, surely, surely.
Oh.
Lakini mafans wa Arsenal, unajua nilikuwa nasikia kuna fan wa Arsenal anasema ati in fact Arsenal ingekuwa among the group stages kwa World Cup.
Yeah.
Ah.
Kierere ni mbaya sana.
Group stages ama final?
Do you support that?
Mnajiromboza sana.
Group stages
Ah.
It's finals.
ama final? Ah. Cheki 98 tulishinda World Cup Arsenal. Nani anakataa?
Kwani France inaitwa Arsenal?
Cheki. Angalia kama Manchester itashinda this World Cup. Hii hapa.
Hapa mnanichanganya. Anyway, jezi yako haina star hata moja.
Yeah. Ah.
Yako iko na star mbili.
Mm.
Yako iko na star mbili.
Mm.
But after December
Kwa nini sielewi?
Ah, si tunaweka star yetu ya kwanza hapa.
18 inarudi na star tatu. Hai.
Eh?
Tuliweka star yetu ya kwanza
Argentina?
Mse.
2016, tutaweka yetu ya kwanza hapa.
Mlieka wapi 2016?
2016 kivipi?
Continental champ.
Ah, Continental ni nini bana, unakuja kutuambia
A whole continent iko na
Yako iko na mbili.
hiki tunasemea World Cup, unakuja kutuambia nini
47 countries una play down.
Hii ni World Cup eh.
kuhusu Continental?
Kwani Arsenal iko World Cup?
Sema kitu global bana, acha story mob.
Ah, ah, Arsenal iko World Cup.
Basi piganeni ama mgawie star moja.
Hmm? Wapi ndondi bro?
Anyway,
Aha.
Mm.
Portugal haina star hata moja, meaning haijawin hata World Cup moja, sio?
Mhm. Kweli?
Aya manze.
Kweli?
France iko na star mbili, inamaanisha imewin World Cup ngapi?
Mbili.
Mbili.
The same to Argentina iko na star mbili, inamaanisha imewin World Cup ngapi?
Mbili. Mbili, lakini deck 18 ya tatu.
Sasa unataka kuturingia na hii yako tano.
Ya tatu.
Are you getting what I'm saying?
Hii yako ulichukua juu ya kala, si ati ni juu ya nini.
Nyinyi ni mlibod. Hawa si waliwin ile World Cup ilikuwa inakaa ya nini?
Kwani wewe ni Mkamba bro.
Ya Egyptian Kings ile.
Anyway, guys, the football formula is back and this is the World Cup Special Edition and we are live here at Tamaduni Hub. Na kuambia tunawapigia mambwembwe full time from 20th of November this coming Sunday to 18th of December. So, feel free, mnakaribishwa na kuambia sasa tunataka kupiga kazi. Majamaa, mko tayari?
Hatupatikani mwezi mzima.
Mi
Hatupatikani mwezi mzima.
Full throttle.
Full throttle, si ndio?
tuko mbizi.
Tuko busy. So
Tuko mbizi.
At least umetumia lugha naelewa.
guys, stay tuned. This is the Football Formula. We, lakini si mko na mambwembwe sana.
Sana.
Mnasema hii World Cup, hii edition inaenda kukuwa na emotions, inaenda kuwa na euphoria, inaenda kuwa na a lot of frenzies.
Yeah. Mhm. Mhm.
Banter.
Banter inaenda kukua, yaani nakwambia tunaenda kuona feelings kwa different
Mm.
Manze unachezea country yako.
perspective. Unachezea country yako.
Kwanza unajua hii place inakoga nini ya banter, abode ya banter.
Watu home wanakuona.
We, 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 we.
Ndio hiyo. Eh?
Na nakuambia this time kama kuna watu watatoa machozi sijui.
Lazima machozi.
Wale wenye mnapenda ball lazima machozi utatoa.
Lazima, lazima, lazima.
Kama unapenda timu yako nakuambia
Lazima.
Yeah.
itakuwa moto, sio?
Ah.
So just to mention, this is the 22nd edition of the FIFA World Cup.
Yes. Mm.
Eh? Na inachezwa pale Qatar.
Kweli? Mhm.
Na unajua ni aje?
Mm.
It's also the first edition yenye inachezwa pale in the Arabian world ama Arabian country, Qatar.
Mhm. And the second in the Asian continent after 202,
Ehe.
Japan, South Korea.
Japan and South Korea.
Japan, South Korea. Si ndio?
Mm-hmm. Mm.
Also, it's first to be played in the mid-season. Mid-season kumaanisha nini? Ehe.
World Cup normally inachezango hiyo June,
Ehe.
June, July.
July.
June, July, okay?
So this time walipeleka
But sasa waliona pale temperatures za Qatar around June, July zitakuwa very, kutakuwa na sweltering heat, wakaona waipeleke at least November,
It's unbearable. Mm.
At least uko hivyo in the nini, in the Arabian country.
December. Yeah.
In the wind, pal penye kuna mambwembwe fulani.
Winter, yep.
So unasema ni football in the sand dunes. Wanacheza tu na mchangarau. Alafu another thing yenye nafaa notice pia, just to mention guys, okay?
Yeah. Yeah.
This edition itakuwa na imepatia countries squad yao to have more than 23 players.
Mm. Uh-huh. He's the first one to have
26.
26.
26 man squad. Huh?
26 man squad. Yani hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha as in wale wasi kuna maplayer wale wadogo wenye wamekuanga wanajionyesha kwa hizi other leagues.
Sure.
Wako na chance ya kupewa namba kucheza World Cup.
Mm-hmm.
Ile kitu ili happen ni ati teams zilipatiwa latitude ya kuongeza players sababu ya knock on effect za COVID-19.
Inaweza kuwa
Okay.
Sure.
Wakapatiwa an extra 3 players wa kucheza World Cup, eh?
Sure.
Na itakuwa the first yenye kutakuwa na 5 substitutions within regular time.
Okay.
Alafu ikifika extra time, if a game happens to go to extra time, kutakuwa na latitude ya kupiga substitution nyingine moja. So it will be a maximum of 6 substitutions.
Substitution nyingine moja. 6 substitutions.
Yeah.
Hey, hiyo sasa si ni mzuri sana.
sana.
Ndio maana nimesema this time itakuwa moto sana. Alafu another thing. It's also that edition where all the African countries that have proceeded to this World Cup will have their coaches as from their native African homes, yani
From their native.
I guess
from the African countries
The first time, the first time
kuna kitu
for the first time.
ever.
wase wana try. Hakuna timu imewahi World Cup na a foreign coach.
A foreign coach, okay, true.
Yep.
Sasa sijui kama wanafikiria tena wakihire coaches local kama kuna chances. I guess ndo maana Eto'o alikuwa anasema kidogo Cameroon na
Cameroon versus
Cameroon na
Morocco.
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 Cameroon na Morocco wata win World Cup.
Kwani Tunisia watakuwa wapi?
Lakini Eto'o amekuwa na mambwembwe. Eto'o amesumbua sana hii
Sana sana.
Ah, huyu mtu azime ile kitu.
before World Cup ianze.
But tunaweza taka finali kama hiyo though.
Huyo ni the only man on the planet
Tunaweza taka cheki.
Tunaweza taka finali kama hiyo African teams.
with back to back trebles.
Tunaweza
Hebu sikia ati he's the only?
Eto'o is the only human on this planet with back to back trebles. Wacha abanje.
Abanje tu ako right.
Wacha aongee.
lakini akisema hivyo, unacheki hapa Football Formula tunataka at least analysis yetu itoke from our heads,
Trophy, trophy.
Our head, si ndio?
but si kutoka kwa heart.
Zote lazima zichangiwe.
Lakini lazima football iko na emotions ndani. So as much as tuna analyze
Lazima bana.
Zi,
hizi ma teams, lazima tuweke ka emotion ndani.
Haya.
We sasa kwa nini wasiweke emotion surely na Portugal ijai win nini yoyote?
Basi si angekuwa na hopes Kenya itafika, hange support Portugal.
We?
Kenya ilifika hata CECAFA lini mwisho?
Sasa sinasema ungengoja hadi ile siku tutafika ndo uingie.
Kukuwa na hopes.
Cheki, tutapigana baadaye. Sawa? Tukiendelea, the interesting part, and this, all the ladies who love football, this is your part. Just imagine in this edition we shall have female referees wakiwa pale kwa center. Yani inamaanisha kutakuwa na female referees as the center. Hapo hivyo kwa center.
Female center referee.
Referees for the first time in the history of the World Cup.
Female center referees, exactly. For the first time in the history of the World Cup.
Actually watakuwa watatu.
This is the 22nd edition.
Kuna an African lady kutoka pale Rwanda anaitwa Salima Mukansanga.
Okay. Hey.
Alafu another one from Japan
Congrats to her.
Okay.
anaitwa Yoshimi Yamashita. Alafu this other one kila mtu anamjua, ameref hadi Champions League final, anaitwa Stephanie Frappart from France.
Yep.
From France.
Yeah. Alafu pia kutakuwa na some more African referees wengine.
Okay.
Kutakuwa na Victor Gomez kutoka South Africa.
Victor Gomez, true.
Sure.
Alafu pia Zambia imetupatia Janny Sikazwe.
Okay.
Tukienda pale Senegal kuna yeah, after amemaliza ile game ya Tunisia na
After finishing the match halfway.
By the way, alimaliza hapo mara ngapi?
Mali mara mbili.
AFCON.
AFCON, si ndio? Mara mbili. Kama
Yeah.
AFCON kulikuwa mambo.
mnaweza, guys, do you remember that incident that happened?
That simply mean human is to R.
Alimaliza game dakika ya
Inaitwangwa R ama error.
Human is too manze, but it was a nice nini.
85 na bado anapewa nini?
Hiyo inaonyesha form is temporary.
Alitujenga.
But class
Class
Class is permanent.
is
But class is permanent.
ya refereeing ni permanent.
permanent. Yeah.
Sasa unamaanisha game ya Argentina na France anaweza maanisha dakika ya 50.
Yeah, hiyo.
Atapea Messi red.
Mbona Messi apatiwe red?
So hiyo France itakuwa 3-0 up.
Achana Messi.
Shapata red Copa America wakipigana na Gary Medel.
Lakini hiyo ni mbaya.
Mendel alifanya nini?
So mnasema huku hivi Qatar.
Alafu sijamaliza.
Alafu?
Pale Senegal pia wametupatia refa anaitwa Maguette Ndiaye.
Okay.
Morocco wametupatia Mustafa Gobal.
Okay.
Alafu pia The Gambia kuna Bakari Gassama.
Bakari Gassama. Huyo wetu wa Kenya.
I wish we Daktari
Kamaku.
Peter,
Peter, Doctor from Kenya,
Kamaku.
nakuombea sana, nakuombea sana,
tunakuombea. World Cup ya 2026.
Alafu pia Kenya ilikuwa na madamu wawili.
nakuombea sana.
Yeah, true.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Damaris Kimani na mwingine alikuwa anaitwa Tabitha Njoroge.
Sure.
They were the best referees, lady referees in the country.
Sure.
Sijui kama bado wanapiga hii kitu.
Ni Kenya yetu tu, so wanapiga hii kitu lakini hiyo kitu labda ndio.
Ni Kenya yetu labda life imekuwa noma.
For your information, wako somewhere within the refereeing circles in the country. Si ati
Sure.
True.
walipotelea. It's only that they've Wanasemaga walihang firimbi.
True.
Wali hang whistle.
Wali hang whistle.
Okay.
Okay. So, na tuki huko hivyo Qatar tukiendelea.
Uh-huh. Mm.
Hizi games zitakuwa zinachezewa mahali.
Mm. Also, before umalize nini, it is also the very last World Cup edition that will have 32 teams. As from 2026 in the USA, Mexico and Canada will be having 48 teams.
Sema FIFA kutafuta pesa.
48 teams. We, sio ni kutafuta do.
Eh, pesa lazima
Lakini 48 teams
Kwa nini Kenya
itafutwe manze.
bana.
tusiingie? Kwa nini Kenya tusipatiwe basi hiyo number 48? Please, FIFA, we would love that Kenya should be number 48 in the FIFA World Cup, in the coming FIFA World Cup 2026.
Sure.
Si tukue number 48,
Sasa hata ligi
In fact,
tupewe tu chance to prove to you guys that Kenya can perform in the FIFA World Cup.
Premier League yenyewe hamchezi. World Cup ndo mtaanza.
Endeleza sasa.
Maplayer ligi inaanza, maplayer hata wapatikani.
lakini tuko na new sports, yes. Honorable Ababu Namwamba, tafadhali 2026 FIFA World Cup Kenya,
Ababu Namwamba, please. Yes. Kenya must be. Lazima ikuwe ndani.
Mi sina hopes, mi sina hopes.
tuende pamoja na Dr. Peter Waweru as the referee.
Wewe tuende tuna hopes.
As the referee, si ndio?
Ah, hiyo inawezekana.
We, sinakwambia itakuwa moto sana.
Yeah, itaweza.
Ah, so kwa ball ndo ichezwe, inachezangwa kwa
Mhm.
Okay.
stadiums. So hii FIFA Qatar, hii ya Qatar 2022, kuna 8 stadiums.
Okay.
Zote ni state of the art, zimejengwa, si walikule walijenga.
Mm.
Kwanza pale story na nini air conditioners niliona
Ni world class stadiums.
Air conditioners huko ziko zimesetiwa chini ya viti na sideways za grau.
Mhm.
Juu unajua pia heat itakuwa.
We,
Mhm.
So lazima players, fans na
lazima players France nini wakwe na hiyo.
so the first stadium itakuwa Al Bayt. Hapo ndo ni match ya kwanza
opening match.
Mhm.
opening match itakuwa.
Opening match inachezewa hapo. Okay, true.
Sure.
Iko na capacity ya 60,000. Wase wao ni mafans, 60,000 fans watawatch hiyo game.
Okay.
Kuna something interesting na hiyo grao after World Cup. After World Cup imeisha huko Madek, roof hiyo stadi.
Mhm.
So unajua stadi inakuwa zile roof fulani.
Okay.
Sure, roofing.
Itachukuliwa wa donate kwa developing countries, alafu ile
Mhm.
Okay.
space itabaki watajenga shopping mall na facility ya ball, ya si ball peke, ya sports.
Mhm.
The second stadium itakuwa Khalifa International, iko na capacity ya 40,000 fans. Alafu ya tatu ni Al Thumama Stadium, iko na capacity ya 40,000 pia.
Mhm.
Ya nne ni Ahmed bin Al Salim.
Al Salim.
Al Salman.
Iko na capacity ya 40,000.
Okay.
Yeah.
Imenemiwa after Imam wa Qatar, alikuwa anaitwa Bin Ali.
Mhm. Mhm.
Kwa hii stadium, it was first built in 2003.
Mhm.
But juu ya hii story after Qatar wamewin hiyo nini ya kuhost World Cup,
Yep.
Okay.
wakaanza kuirebuild tena 2016 to 2020.
Mhm.
Okay.
Funny, kitu ilifanyika, walibomoa stadium yote na 80% ya hizo
What?
Debris.
Hizo debris.
debris zilitumiwa ilitumika kujenga hiyo stadium tena, na hiyo ingine ikatumiwa kujenga project za
Wow. Project za nini za hiyo country.
Wakenya tunazimwaganga kwa barabara.
Wakenya hiyo debris.
Hey, pali barabara yenyu haikupitiki.
Ukisikia tu debris.
Hapo chochi hapo.
Debris. Anything one debris, compound, njia, matope.
Ndio hiyo.
Anyway.
Alafu after hiyo kuna Education City Stadium, pia iko na capacity ya 40,000.
Ya tano. Okay.
Alafu after hiyo kuna Al Janoub Stadium, capacity ya 40,000.
Okay. 40,000 hiyo ni watu 40,000 people wanakaa kwa steady coach Buda.
Unasema kuhusu 40,000 unacheki mafans wa mse by next I guess washa travel more than 35,000 people from Argentina. Actually walikuwa
Imagine.
35,000 people from Argentina to Qatar.
Tunaenda kuona msi
Who are
Argentina ilikuwa the
akichukua.
going to be heartbroken.
first country, Argentina ilikuwa the first country kuwa na all sold out tickets za group stage.
Mm.
Okay.
Sure.
Sasa ukienda kununua tickets za group stage game ya Argentina huwezi pata.
Actually
Tunaenda kuona Messi, man.
Na unajua
tiko zote ziliisha Julai nikidhani.
zilishaisha. Juu unajua tickets watu walianza kubuy March.
Yes.
The moment wali confirm tu tunaingia Qatar tuna March.
By July they were sold out.
By July they were sold.
Yep.
Watu mnapenda football.
Kuna ground zingine
Kuna ground zingine? They remain.
Ya saba ni Stadium 974. Na
974, hiyo jina inanibamba.
This Stadium 974. We iko na mambo.
hii stadium iko na mambo. Jo, hao si engineers wenye walikuwa wanajenga hii stuff walitumia 974 recycled shipping containers.
Okay. Wow.
Na the good thing about it, wamesema after World Cup pia hizo shipping containers zita Zitadonatiwa
Unaweza detach.
Kwa nini hizi developing countries?
kwa developing countries.
Okay.
It is mobile, movable or portable.
Ni movable, portable. It's a portable stadium.
It's a portable stadium.
Hey!
Alafu
Na sababu Kenya hatuna grau kama hiyo.
Si watupe tu.
Si watu pige tu hizi.
Kenya mtapatiwa mwende
Mnaona aje?
Tutaguess kuunganisha kama Rubik's Cube.
muuze.
Imagine ni 974 stadiums.
Lakini vile sahi
Mimi wanipige tu, wanipige containers 200.
unaona hesabu shaanza.
Si unamaliza cheki.
Hiyo kitu ikiletwa pale City Stadium,
Ubaya Kenya ni hiyo sasa.
But si unamaliza nini ya Rubik's Cube?
unaona wale magondi wako tao watapotea na hiyo stadi.
Huwezi. Si unamalizaga ile nini ya Rubik's Cube.
Tunasema ya Rubik's Cube tu.
Ah, huwezi shindwa kuunganisha hii.
Hiyo nini?
Aya, kwa hii stadium 974,
Haya, ya mwisho? Oh, ya 974.
Yeah.
Qatar iko na hizo stadiums 8 na saba ziko na hizo ma air conditioning na nini juu ya joto, but hii stadium 974 haina juu iko karibu na waterfront,
Okay.
Sure.
so breeze itakuwa natural, hakutakuwa na stories za heat na nini.
Okay.
Kabisa.
Stadium ya mwisho?
Ya mwisho ni Lusail Iconic Stadium, hapo ndio finali itafanyikia.
Okay.
Iko na capacity ya 80,000
80,000.
na pia ita host games 10 na moja hizo games ni finali ya December 18.
Wow. Buda.
Mama.
Yaani mnamaanisha watu 80,000 wameketi chini waki eh?
Wamekaa wakingoja Messi.
We.
Those people, hao watu hawatafika semi
Inanipatia
Mnamaanisha nini?
hawa. Hawa mtanishow.
sijui mbona inanipatia vibe ya ile Bird's
Lakini Karembo amejiaminia na Argentina.
Ah, mimi
Nest.
Eh?
nimejiaminia.
Eh?
Hii grau inanipatia vibe ya ile Bird's Nest. Unakumbuka?
Ehe.
Pale finali ya 2002 ilikuwa Japan.
Kumbuka. Oh yeah.
Japan, ehe. Ilikuwa ngori.
Iko more or less similar.
Germany versus Brazil.
Yeah.
We.
Oliver Kahn
Keep up.
Oliver Kahn akitulia pale manze.
alikula humble pie.
But nakuambia World Cup yani iko na mambo.
Yeah, sure.
Guys, umesikia stadium gani ya huko hivyo Qatar yenye imekupendeza? Story gani imekupendeza? Hebu tuambie tu jina moja ya stadium yenye umesikia hapo hivyo kwa comment section.
Danjo na Joe uko Qatar.
Eh?
Hebu tutumie hizo mavida tuzione.
Eh? Eh?
Tulikutuma huko purposely.
Kuna bazu fulani pale Qatar anaitwa
Utume.
Danjo Elmat, tutumieni hizo mavida tuzione.
Dan Joe. Mtuambie hizi stadiums ni ukweli.
Ndio hiyo.
Kwanza ya 974 buda.
Hey, makonteina tu.
Wanasemaga charity begins.
Eh? Wanasema charity begins at home.
Ni teams gani si?
So
Inanikumbusha container ya pale Juja.
Ah, basi si tunini hizi teams za hapa kwetu basi ni zimequalify, si ndio?
we.
Yeah.
Unaonaje?
Tulisema charity begins at home, si ndio?
Yes.
So mnaonaje? Si tuanzie nyumbani hapa hivi Afrika.
Kabisa.
Teams gani za Afrika zime proceed to World Cup year 2022 pale Qatar?
Teams tano as allocated by FIFA have qualified to represent Africa in the FIFA World Cup finals.
Okay. True?
Number one.
Ah, but mi na feel hapo kwa hizo teams za zinaenda World Cup za Africa wanafaa tuongeze hata kama ni mbili.
Yeah. Si hii ndio ya mwisho ya 32 teams.
Hii ndio ya mwisho ya 32 teams.
Hii ndio ya mwisho.
Yeah.
So unamaanisha tukienda huko hivyo USA 2026 Kenya hapo, alafu tuingishe Uganda.
Ikue equitable. Tukienda USA huko Kenya hapo ni wewe wachana na Uganda.
By the way,
Eh?
Lakini Uganda wako na talent.
Wako na talent?
na msinipige, mnajua Kenya na Kenya stroke South Sudan ziko kwa hii World Cup.
Eh.
Yeah.
Tuko.
Mnajua ni kwa nini?
Tuko.
Najua tuko na representatives huko.
Hebu ndawachapia.
Haya. Sawa mkuu.
Okay, sawa sawa.
So we have 5 representatives from the greatest continent on the planet.
Okay. Okay.
Tunisia will be representing, Morocco will be representing, Ghana will be representing, Senegal will be representing, and finally Cameroon will be representing.
Okay. Okay. Kabisa kabisa kabisa.
Funny thing, for the first time in history, we have all the 5 African teams having managers from their native lands.
Exactly.
Yes. Morocco will be managed by
Regragui.
Wadil.
Regragui, Walid
Walid.
Walid.
Regragui, who has 45 caps for Morocco. He's also an African Champions League winning coach with Wydad Casablanca.
True. Hey. Uh-huh.
So I have very big hopes in him.
True. Say.
Main Manuel, he has several good stars over there.
In Morocco, true.
Mazraoui, the very good fullback from Bayern.
Yeah, true.
We have Yassine Bono, Sevilla's goalkeeper.
True.
We also have Hakim Ziyech, Chelsea's left winger, right winger, sorry. And then we also have Hakimi Achraf who is a PSG right back.
And a former
Ay.
Yep. We also have
And a
Southampton player also.
Sofiane Boufal and very many other talents.
former Southampton player.
I mean, Morocco,
Morocco iko na nini? Morocco itasumbua.
yeah, they have
Mnaona aje?
This
Watatupatia
a team.
time mateam zinaenda Africa.
zile vibes za Mustafa Hadji.
I wish they could do like Algeria in 2014.
Inarejea in 2014.
They almost beat Germany. Germany had to sweat for that
Naona Morocco iko sawa.
Jamaa walikuwa mbaya.
win.
Si ni kama Ghana venye walifanya ile kitu
Yeah.
2010.
Vile walifanya ile kitu 2010.
2010.
Wewe Suarez wewe.
Unakumbuka? You remember?
Aya.
Ai.
Anyway, next is Tunisia.
Senegal?
Let me go to Tunisia.
Yeah, Tunisia? True.
Tunisia will be represent or will be managed by
Jana.
Jalel Kadri, true.
Jalel Kadri, who is a native of Tunisia, and they have quite some names. I think they have a veteran goalkeeper, Mathlouthi, who is one of the oldest in the tournament.
Yeah.
I think he's 38 or
True.
Yeah.
39.
True.
And I'm also glad.
Anashikia? Ito ile Du Sahel ama
Yep.
Du Sahel. Yeah.
I'm also happy for Hannibal Mejbri.
Mejbri.
Yes, our stunning youngster who will be representing Pale Tunisia.
Mejbri. Sawa.
Also, the veteran striker Wahbi Khazri, formerly of Sunderland, is a main man for Nani, for Jalel. And then I'm going to Senegal. They will be representing Africa, the African champions.
Yes.
They will be managed by the Rastaman Aliou Cisse.
Aliou Cisse.
Cisse. True.
Yes, Senegal has very, very good talents.
True.
Sadio Mane, who was almost missing out after.
Ai. Bana hiyo tulia kwanza.
Yes.
Nyinyi mnajua venye walisema Sadio Mane anarudi World Cup.
The whole Africa was heartbroken.
Sikukula sapa.
Eh?
I didn't sikukula sapa.
Mi hata sikuangalia dem yangu, lakini sina dem.
Mimi nilikuwa nishaaminia nani tayari.
Eh?
Ismaila Sarr.
Mimi nilienda kuomba.
Buda, Buda, wewe unajua Mane hii World Cup atasumbua.
Sadio Mane.
Eh?
Anyway, the Socrates Award champion, sindio?
We award winner, eh.
Yeah.
He will be at the World Cup, but he's still unfit.
True.
So he's one of the main man. Kalidou Koulibaly, the captain, is a main man, the Chelsea centre back.
Okay.
We also have some other good talents such as Boulaye Dia, who is on loan from Villarreal, representing Salernitana. Very prolific,
Idrissa
Idrissa.
Idrissa Gueye.
good guy there. We have
Eh.
Gana
Idrissa Gana Gueye,
Ehe.
from Everton
who is an Evertonian, who yes, pale mid.
Pale mid.
So yes, Senegal have a very good team. I really wish Aliou Cisse the best as they represent Africa as the defending AFCON
True.
I hope ata replicate ile form akiwa captain alipeleka Senegal hadi quarter final.
champs. Yeah. Sure thing, sure thing. That's
2002.
Nadi, si mnakumbuka hii nini yenye imeisha ya AFCON?
an Africa. Yeah.
Mbona vile Senegal ilisumbua?
sana.
Walishinda eventually
Achana na hiyo team ba.
Mliona venye walisumbua?
Achana na Mendy.
on penalty.
How could I forget Mendy?
Hey!
Mendy, please, man.
Eh?
Go and bring that trophy home. Yes.
Eh, nakwambia ita eh?
Bringing back the vibes za Tony Silva.
Yes.
Eh?
I'm going to Cameroon.
True.
Who's FA president?
Oh, before uende Cameroon, Senegal wako wamepigwa only twice in the last 3 years.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay.
We. Eh?
Aliou Cisse.
Wamefungwa
Rastaman.
Rastaman.
51 goals in 77 games.
Rastaman, eh?
51 goals in 77 matches. Hiyo ni Senegal. Yaani na unajua teams ni ngapi?
Superb. Superb.
Teams ni mingi dunia mzima. Juu World Cup ndio maana inaitwa World Cup.
I also love the fact that the president, I'm forgetting the name, the president of the Senegal national team is really doing a massive job.
So,
This guy has rallied the whole country behind the Senegalese national team.
True.
They have a very decent relationship with the players.
Okay. Okay.
So I really wish Senegal all the best.
Okay.
That is my African team, by the way.
Okay, true.
They are a good team. Yes, and then I'll move to Cameroon.
Okay.
Cameroon, whose FA president is the only man
Hey.
Samuel Ivo Eto'o.
with back-to-back trebles on the planet, Samuel Eto'o.
Hey.
Eto'o actually predicted that the final of the FIFA World Cup 2022 in Qatar will be between Cameroon and Morocco. I don't know.
But that is a pipe dream.
That's a pipe dream.
It's a pipe
I'll say
But tunaweza furahia
dream.
it's a pipe dream.
iko hivyo.
Eh?
But
But na ikihappen hivyo.
Haiwezekani.
my friend, tutaweka juju pale. West Africa.
Ikihappen Buda.
Ngoja, mbona hamjaiweka tangu World
Eh?
Ah, hatujaifikiria, sasa ndio tumefikiria.
Cup ianze? World Cup ilianza 1930, mbona hamjaiweka?
Sasa ndio tunafikiria. Sasa ndio tumeweka.
Buda, tuko the 22nd edition.
Kama juju inaua, mbona isipeleke mtu final?
Wangekuwa walishashinda since 1930, wangekuwa washashinda World Cup.
Tuko the Ona wewe.
Ah, 1930 tulikuwa colonized.
Guys, tuko the 22nd edition.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio hiyo.
Hii juju ya Pog no. Hii juju So my bad, my bad, guys, my bad. Tusikilizane, my bad.
Huyo si jamaa si anatoka Guinea. Wapi?
Ni sawa.
Afrika.
Denver, tuendelee. Anyway.
Cameroon.
Yes.
Afadhali angekuwa anatoka Papua New Guinea.
Huko Samoa sasa ameenda kudu nini?
We cheki Denver. Hebu tuendelee.
Anyway, Cameroon will be managed by Rigobert Song.
Ehe. Yeah.
Is he also another Rastaman?
Another Rasta man.
Another Rasta man.
Ah, my friend.
A blonde Rasta man.
Mimi nitaweka dread.
Eh?
Mimi nitaweka dread.
Uko sure?
Nitaweka dread wewe. Aya.
Eh.
Cameroon will be managed by Rigobert Song with very decent support from their FA president Samuel Eto'o.
Aliwabrandi hadi ndege ya kwenda Qatar.
Eh, bana.
Ndege.
Cheza na Eto'o.
Nadi apart from kuwa brandia, hiyo time wakitravel kuenda Qatar, alikuwa hapo hivyo personally yeye peke yake kwa
Alafu niwaambie kitu na
Yes.
main entrance akisalimia each and every person na kuhug each and every person wakiingia kwa ndege kwenda Qatar.
msinipige. Kuna kitu na feel kusema na msinipige.
Support, support, support. Yeah.
Sema tu.
Alibrand hiyo ndege na sioni kama wataizima.
Anyway,
Anyway,
Lakini mapema ndo best.
lakini ni poa, lakini
ati lakini
Wait.
unajua mbona
Unajua kwa nini?
mapema
siwezi wapiga vita.
Wako na hii team,
ndio best.
Yeah.
Mapema ndio best.
same group, wako na Switzerland na
Yeah.
Okay.
wako na Serbia. Do they stand any chance?
Denver, endelea.
You never know.
You never know.
You never know.
Ehe.
Watacheza ile village yao football
Watacheza hiyo.
Let's just keep hoping against hopes, eh?
round of 16. Yes.
Unaona grassroots football.
Yeah.
Itabidi wametoa grassroots football ya huko hivyo Cameroon.
Yeah.
Wameingia nayo kwa sand dunes. So wameenda kwa mchanga rao. Na walikuwa wanacheza kwa mchanga kwa maji.
Alafu ongeze uchanganye hiyo juju ndani hapo.
Mmepata? Sijui kama mmeniget.
Anyway.
Hata kama zinakuwa valid.
Lakini pia naona hiyo ndege haitakawia huko.
Reason napenda kitu Eto'o anadu.
Okay.
Eto'o aliongeza the minimum salary yenye player anafaa kukula Cameroon.
Yeah.
True.
Ya ligi ya huko.
Yeah.
That's good management.
And that's the support that each player needs.
Amekuwa Eto'o Serem.
Yes.
Amekuwa Eto'o Serem.
Ndio hiyo. Haya. And then if you remember the World Cup editions zenye zimepita, Eto'o and his former teammates kina Rigobert Song,
Ana remini.
Okay.
they suffered from lack of allowances, unpaid allowances, so many terrible things that contributed to dismal performances in the World Cup. So they may not do well because of the difference in football magnitude and intensity and all that, but the support is very much needed.
But The support is support needed.
Na before utoke hapo kwa Cameroon, eh?
So
Just important to remind our viewers that Cameroon ilikuwa the first team ku reach quarterfinals of the World Cup.
sure. Yes.
Wakati walikuwa na very lethal striker by the name Roger Milla.
The
Ule jamaa wa
Roger Milla.
dancer, wewe, eh?
kudance ule.
Unajua wacha ni hiyo dance haiwezi isha fashion.
Hiyo dancer haiwezi isha fashion.
Unajua Roger Milla akidance hiyo dance ilifanya kuna a certain Lingala artist anaitwa Pepe Kalle akaimba ngoma inaitwa Roger Milla.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Roger.
Eh?
Huyo ni national icon.
That's a national icon, okay?
Anyway, Cameroon also have decent people, a decent team.
Okay.
Karl Toko Ekambi, that's my man, man.
Yeah.
Karl Toko Ekambi.
Since his days pale
Yani
Since his days
Villarreal.
pale Karl Toko Ekambi, Vincent Aboubakar, the
pale. Abubakar.
Obobkar.
AFCON top scorer, the man who hates Mohamed Salah.
They've got a very good, very good custodian,
Sana.
My friend, the former Porto striker, very good, very good striker, by the way.
Andre Onana.
True.
Extremely motivated. He played a very big role in steering Cameroon to the AFCON final.
To the AFCON.
I also want to talk about Eric Choupo Maxime
Maxim.
Moting.
Moting.
Hey, jamaa confirm.
Wewe.
We jamaa
That
Amekuwa on form for
confirm.
guy has scored like in the last 10 or 9 or 8 games.
Bayern. 9.
9 games, eh?
Hadi Bayern wanataka kumuongeza
Hadi Bayern
Hadi Bayern wanataka kumwongeza contract.
contract.
wanataka kuongeza contract and I feel inafaa apewe hiyo contract.
This guy has been moving from club to club for free and has been elevating.
Hoping.
He moved from Stoke, relegation, went all the way to PSG.
True. PSG na Paris alijaribu, Paris alianza kuonyesha Choupo-Moting ni nani?
Ngoja. Hajachezea Schalke mahali.
Alianzia Schalke, akatoka, akaenda for free, akaenda Stoke City.
Alianzia Schalke akaenda Stoke. Wakaenda relegation.
During that time, Stoke City wakienda relegation, Stoke City had the highest number of Champions League winners in the Premier League.
We
Shaqiri. Ibrahim Afellay.
Shaqiri, Afellay, Jesse Rodriguez, just to mention a few.
just to mention a few, si ndio? Ehe. Alafu
Anyway, he went on to PSG, won a title there, scored came up with a beautiful goal to steer a comeback versus Atalanta to send PSG into the final, their first ever final.
Hey. Na alitesa. Hey, manze.
Went to Bayern, where
Huko sasa si ndio alifunguka?
My friend.
I'm telling you, Denver sijui kama una feel.
Karl Toko Ekambi.
Eh?
Abubakar.
Ehe. Choupo-Moting.
Chu. My friend.
Andre Onana.
We, Denver.
Anyway, I'm moving to the next.
The next African country ya tano. Umesema nne, ya tano ni gani?
The last one. Which one is left?
Unajua Thomas Partey yako nchi gani?
Sawa, wacha tu ni msifu sahi juu ni Mwafrika mwenza. I love it when my fellow Africans are winning overseas.
Cheki. Oh, nimejua mbona umemtaja.
Naongelea Thomas Partey wa Arsenal.
Hmm?
You are a Ghana, you are a Ghana.
Naongelea
Labda mnatoka Cameroon. Anyway,
Hey, hey, Giza ameamua leo.
Aha.
Ghana national team, they have massively benefited from a switch of nationalities.
Eh? Okay. Okay.
Switch of allegiance.
Yes, from Europe to their native land.
To their native. Na hivyo ndio inafaa.
And inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Actually Mourinho alikuwa amesema kitu kama hiyo sometime back, ndio?
Yes, inafaa hivyo, inafaa hivyo. So Ghana will be managed by Otto Addo, who is a Ghanaian international.
True.
And main man for Ghana, Tariq Lamptey, Brighton.
Tariq Lamptey. True.
Amartey, Leicester City.
Twende kazi.
Thomas Partey, Partey, Partey.
Party.
Rudia.
Hapana.
Top of the table.
Rudia Thomas.
Arsenal.
What's up?
Arsenal. No, sirudi.
Sikia venye unasema.
I cannot massage your egos. Thomas Partey representing Arsenal atakuwa pale.
Yes.
Sowah, the prolific striker from Club Brugge this season, man.
We.
I formerly of Leicester City.
I tell you.
That guy has been cooking. We also have who else do we have?
Inaki Williams.
We also have Inaki Williams, the fittest footballer on the planet.
Inaki Williams.
Yeah.
That guy has never been injured for over 5 years.
Huyo msee anatesa.
Na alikuwa ameumia lakini akarudi sijui after.
Over 6 years. Over 6 years.
Yani no that
The fittest, the fittest.
we Are you meaning unamaanisha Juju is no, leave alone Juju.
Ah, no, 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 no.
Continue, continue juu.
That guy, no, hiyo si juju.
Eh.
Ameishi majuu sana. Anyway, he said he did that for his grandpas and ancestors.
Okay.
Yeah, so he'll be representing Ghana. His younger brother, Nico Williams, will be representing Spain.
Spain.
Yes.
We
So we have two brothers in the same World Cup. Reminds me of Kevin Prince Boateng and Jerome Boateng
Jerome.
Jerome Boateng, true.
in 2010. And both of them were cooking.
Na ni wabaya sana.
Ah, ni wabaya. Anyway, other brothers are Andre Ayew and Jordan Ayew will also be cooking at the World Cup
Andre Ayew and Jordan Ayew.
But for the same country.
True.
for the same country though.
True.
Yep, I wish Ghana all the best.
Hey.
They have a decent team.
Niulize, niko tuna swali moja.
Uliza.
Aubameyang wa Chelsea anatoka nchi gani?
Cheki. Tunaongelea World Cup.
Gabonese.
Osa, wacha tuwache.
Jamaa anatoka Gabon.
Anyway, anatoka
That is your former captain.
Gabon.
former captain na mimi niko na 5 star.
Eh?
I'm a 5 star
No, no.
But
Huko juu is your former captain.
in Qatar.
unaona ukiulizia kuhusu Auba, I hope it was nothing personal.
Eh?
It was nothing personal. Nilikuwa tu naulizia juu.
Ah.
Anyway.
Buda ni aje? Ni aje?
Tuachane na mambo ya Chelsea.
Anyway, that sums up the African teams.
Anyway, that's the African teams. Okay.
I wish them well. We will not mention their groups they belong to, but we all know Senegal is going to be one of the curtain raisers because they are in Group A.
True. True.
Keep it locked because we'll be mentioning all the groups much later on the episode.
Okay. Much later. True.
Yep.
So, guys, majama, those are the African countries that have proceeded for the FIFA World Cup 2022 that is being held in Qatar starting this Sunday. Sawa sawa. So, tuambie hapo hivi kwa comment section, wewe unakufa na African team gani? Mimi nakufa na Senegal. Wewe
Makes the two of
Hata
unakufa na gani?
us.
mimi nakufa na Ghana.
Unakufa na Ghana.
I am a Ghana.
You are a Ghana.
Senegal.
You are a Senegalese. So,
But I wish all African teams the best.
Lakini we nikisema I am a Ghana namaanisha mimi ni fan wa Arsenal.
Zote zote.
Lakini na support Ghana juu iko na player wa Arsenal.
Guys,
Bro, umeforce.
hapo mmenishinda, mmenishinda.
Umeforce.
So, this is the Football Formula. Stay tuned. We'll be right back after the break. Welcome back, guys. This is the Football Formula. So, majamaa, mnaona aje na feel tupatie mafans the 8 groups yenye iko kwa hii World Cup ya 2022.
Sure.
Mnaona aje?
Sure. Katambe?
Katambe, sio?
Yeah.
Yep.
So guys, these are the groups.
Group A, also Group A of course itakuwa na the host country, that is Qatar. Tena kuna Ecuador, kuna Netherlands na kuna Senegal. Kwa hii group na feel zile teams zita qualify for the next round ni Senegal na Netherlands. But yenye ita qualify one na yenye ita qualify number 2, to me ita depend na fitness ya Mane na fitness ya Memphis Depay. Haya, Group B kuna Wales, kuna Iran, kuna USA, kuna England. Na feel hii group England wata qualify as the number one. And then number 2 wenye wata qualify nitapatia Iran.
So Group C, these are the teams, okay? Argentina, Saudi Arabia, Mexico, Poland. We, Group C ina katriki. Kuna Argentina hapo hivyo ndani, kuna Mexico. We, sisemi kitu. Naona tu Argentina kwanza number 1, alafu Mexico number 2. Msiniulize kwa nini. Group D, these are the teams, okay? Hey, na hii Group D ni mbaya. Kuna France, Australia, Denmark na Tunisia. Hey, hey. Hey. France, Australia, Denmark na Tunisia. Hey, Denmark ni timu safi. France ni timu safi. Tunisia is an African country. Hapo inanipatia nini ngumu kudecide, but France, Tunisia number 1, 2. Mniue wenye mnataka.
For Group E, we've got Spain, Germany, Japan, and Costa Rica. And I am sorry for Ghana Tomiyasu and former Ghana Joel Campbell, but I just feel the first two slots are already taken. Germany number 1 and Spain number 2. For Group F, kuna Belgium, Croatia, Morocco, and Canada. I just feel Belgium and Croatia have all the power to take the first two slots in that order.
Yes, Group G has Brazil, Switzerland, Serbia, and Cameroon. I'm sorry for my Samuel Eto'o crew, but I'll go for Brazil and Switzerland. Group H has Portugal, Uruguay, South Korea, and Ghana. Sorry to my Ghanaian African colleagues, I'll go for Portugal and Uruguay.
We, so guys, those are the groups that are at the FIFA World Cup 2022. Hizo groups nane.
Sure.
Nimesikia ukimention Uruguay iko group H. Buda. Nyi mliona venye Uruguay ni nini ili announce squad yake?
Play squad yake.
Hey, video moja
Ah, ilikuwa kali.
So creative,
matata.
Creative.
creative.
That was a creative video.
Naweza mafans watafute hiyo video waone.
Watafute.
Watafute wajione.
So guys, hatuwezi post hapa, but just go check out how yeah, just go check out how Uruguay ili announce squad yake.
Hatuwezi post hapa cause we don't have the copyrights to do that. Yeah.
Yeah.
Hey manze, apart from Uruguay ku announce squad yake, there's a certain video niliona online. I don't know kama ni ya this World Cup ama ni ya kitambo. Ndio ilikuwa imeandikwa ni venye, is it Nike? Venye ilikuwa imeannounce ina nini? Ina hype hii World Cup ya 2022.
The World Cup. Yeah.
We?
Another creative video.
We?
But kitu imeni touch ni vile how Brazilians react when they hear their names on the World Cup squad.
On the World Cup squad, si ndio?
Yeah. Inakuanga emotional to them and I like it.
But sasa sometimes mi naonaga kama kujifanya juu kuona mtu kama Neymar akireact hivyo na alikuwa anajua ni given.
Neymar hayuko.
Neymar ni given.
Wacha mtu
Hakuwa kwa hiyo reaction.
Nilikuwa naona,
ajibambe.
Reaction ilikuwa ya kina Richarlison.
Surely.
niliona hadi ya Neymar.
Mbona mnaingilia Neymar surely?
As in,
Ama juu is a 5-star player.
Martinelli crying for 1 hour. Ati Martinelli, our starboy Martinelli alicry for 1 hour.
Neymar ilikuwa given, lazima angeitwa.
Eh?
So mbona
But
Lakini mi nikiona kina Richarlison, Antony, who else?
Richarlison, Antony, Martinelli,
Martinelli. When I see them celebrating that, Jesus, it's good.
Gabriel Jesus.
It's good.
Iko sawa.
It's good.
But tuende basi kwa ukweli. Mlikuwa mnataka Neymar asipewe.
Tusiwabash.
Twende tu kwa ukweli.
Yes,
ilikuwa given
Unaangalia tu.
apewe lakini ni kawaida.
lazima apewe.
Kawaida gani? He's a 5-star player. He should be given. Twende tu.
Sasa aanze kulia pia yeye.
Asilie.
Emotions haitambuangi ukubwa.
Alilia kweli. Alilia kweli.
Alicelebrate.
Unamaanisha next time una introduce Football Formula hapo utaanza kulia.
Alijibamba.
Tukishaanza kubroadcast kutoka London. Kwani mbona tusilie, bro?
Buda. Na unajua nini?
Unajua kwenye tumeanza.
Unaona vile mnabanja hivi? Hiyo group ya Brazil ndio inachukua number 1. Na tukiingia hapa hivi 2026 the Football Formula hiyo edition, niko na 6 star.
Aya.
By the 2026 inaenda USA.
You say Canada.
Huko.
USA na Canada.
Nitakuwa na green card.
Utakuwa na green card. Tutakuwa huko, si tuna host nini? Ukumbuki si ndio tuna host first ceremony?
Ulikuwa ile 30 million
Ah, hata ilikuwa uongo.
Mmesahau? Guys, by the way, sikuwaambia.
Eh?
The Football Formula will be hosting the first ceremony FIFA World Cup 2026 pale USA at the Rose Bowl Stadium pale
at the Rose Bowl Stadium pale Pasadena.
Si ndio?
Pasadena.
Hapana, si huko.
Sasa si mimi nasema Pasadena juu tuta
No, Denver. City ni Denver hapo Colorado.
Cheki.
Hey. Yaani mshanikataje?
Oh, juu
Anaitwa Denver.
Nyi watu mko aje nyi watu?
Naenda kujerongo.
Ndio hiyo story unajua ni aje? Joy story on Sunday, 20th of November.
Eh? Eh. Sure.
The first match that will be opening FIFA World Cup 2022.
Mm. Sure.
The hosts, Qatar, will be hosting Ecuador.
Mhm. Mhm.
Pale stadium inaitwa aje?
Mhm.
Ulisema hiyo stadium inaitwa aje? Hiyo stadium yenye ita host game ya kwanza.
Inaitwa Al Bayt Stadium.
Al Bayt Stadium.
Al Bayt Stadium.
So, pale Al Bayt Stadium on Sunday, 7, is it 7 p.m.
Mm.
or 7:30?
7.
Seven.
7.
Seven.
On Sunday,
Mm.
7.
20th of November, 7 p.m.
Mm.
Qatar versus Ecuador at Al Bayt Stadium.
Mhm. Mhm.
Hey. Nyi mnaona aje? Mimi sitaki niseme kitu.
Aya.
Hebu what are your predictions?
Aya.
Yeah.
Alafu we give our fans a chance kutuambia their predictions pale kwa comment section.
Aya.
Qatar Ecuador.
Going into this game, hii ndio itakuwa game itatufungulia World Cup.
True.
Kuna some certain factors. Qatar hawajapigwa game yao ya kwanza yenye wamecheza ya kwanza World Cup. Qatar wako home ground.
True.
So tunaweza sema hiyo maybe kama kutakuwa na hiyo heat fulani na affect players wengine, ma players wake wamezoea.
And the atmosphere from the fans.
And the atmosphere from the fans too.
Qatar watakuwa na hiyo support ya mafans wa nyumbani.
Ya mafans wao. Juu kwanza ni mafans ni wengi pia.
Mm. Mm.
On the other side, Ecuador, nilikuwa naona coach wa Brazil alisema Tite.
They are dark horses.
Msi asi undermine Ecuador. Hiyo ni kumaanisha Ecuador watakuja hii game wakitaka kucheza na kupata results. Ecuador wako na players wenye wamejiestablish, kuna Caicedo, kuna Estupinan, wanachezea Premier League Brighton,
True.
Kuna mwingine pia Brighton anaitwa Jeremy Sarmiento.
Kuna mwingine wa Brighton.
Jeremy. So hii game na feel as much as Qatar watakuwa nyumbani, wanaenda kupigwa na Ecuador.
Okay. Waenda kupigwa na Ecuador.
Yeah.
Hey. Hey. Mtu yangu ya France. Kuku, wewe ni Mluya. Hey, anyway, tuendelee.
Huyu ni fan wa Tottenham chini ya maji.
It will be a very tricky affair, but naona Ecuador wanaweza edge, eh?
Okay. Okay.
So there is something that is throwing another spanner in the works because Qatar is nini, kuna timu inaitwa Al Sadd pale Qatar. It is the third most represented club at the World Cup
True.
With 15.
after Bayern, Barcelona and Man City.
Man City, United.
And United too.
Mm-hmm.
Yeah, with 13 players.
13 players from the 15 players from that team.
15 players. But sasa here's the funny part, eh?
15 players. Mm. Mm.
13 of the Al Sadd players wote wanachezea Qatar. So ni kama ni club, ni kama ni Gor inaenda kuchezea Kenya World Cup.
Okay.
Hey, inafaa hivyo.
Unaona? So
In
Inafaa hivyo.
pale
Kenyan context inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Yeah.
sasa pale ukiangalia kunaweza kuwa na a sense of camaraderie na inaweza saidia sana team kwa a tournament like that, eh? Na vile Karembo amesema pia atmosphere, watakuwa home, so that will add more wind to their sails, na feel it will not be that easy for the Ecuadorians, eh?
Okay. For the Ecuadorians, okay.
But pia vile ametaja some of the players wa nini, kuna another little striker hajakumbuka kutaja, alikuwa West Ham, sahii anachezea, he plies his trade for Fenerbahce, anaitwa Enner Valencia.
The players wa nini wa Ecuador. Okay.
Valencia.
So I feel nani wako na pedigree Ecuador, na it is going to be a tight affair, but Ecuador wata edge.
Ecuador wata edge the win.
Yeah.
Denver.
Yes. Ecuador versus Qatar reminds me of 2010 opener, Mexico versus South Africa.
Yes, South Africa had everything at their disposal.
Hiyo time ya Samina Mina, waka waka, Shabalala, Vuvuzela.
Yes. Shabalala! Yes.
Aje, ulikuwa umezaliwa?
Anyway,
Oh, sorry.
unaniona aje bro?
Ama ni Karembo.
Wewe, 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 wewe,
Anyway,
Kuna msee tu.
wewe.
kuna tu msee.
Ai.
Ai, lakini watu wako enjoy.
Sasa unajisema. Unajisema.
Buda, Samina Mina, waka
Ni vile tu haikulast, si ndio?
Waka waka.
waka, Ilikuwa saa anyway.
Haiku last. Anyway, so Rafael Marquez alikuja na a decent equalizer.
The former Barcelona defender.
The former Barcelona defender and one of the few to have played 5 World Cup tournaments in the history of the game and also for Mexico.
World Cup. Yeah.
I think they have another one, another veteran mwenye atacheza another will also be part of the record. Anyway, Qatar will be hoping to not be the second host the second host nation to not drop in the group stage after South Africa in 2010.
True.
I don't know how they're going to do it, but the odds are clearly against them.
Okay.
This is why
So much.
Why?
Ecuador have Sarmiento, Premier League experience, Pervis Estupiñán, Premier League experience, Moises Caicedo, Premier League experience, their skipper, former West Ham and now at Fenerbahce, Enner Valencia, another decent player.
Experience. Caicedo. Premier League experience. Striker.
The only issue is they have a shortage of decent goalkeeper. I think their first goalkeeper is Dominguez, who's like 35 years old. But anyway, even Netherlands have a 38-year goalkeeper as a backup. So I think for goalkeepers it's not really a big deal. But I think if also we are to talk about the weather and all and the chemistry that the Qatari team have, I don't think there's much difference between the conditions in South America and
And Qatar, okay.
Qatar. Because where Ecuador are, there's also issues. There have been cases of low humidity and
The heat waves.
The heat waves and
also the oxygen supply is not so good.
oxygen level, okay.
Now they'll be in a place where the oxygen supply is level. Despite the fact that Qatar will already be, we shall have already gotten used to the sun and the oil and the heat. But I just feel Ecuador have all it takes, and I think it's going to be a slight win for them. Yeah, I'll go for Ecuador win, and I'm looking forward to a decent game.
Ecuador win. A decent game.
Yes.
So you have said it will be oxygen level itakuwa level the way and the ground yenye watakuwa wanachezea pia itakuwa level.
Kila kitu itakuwa level. Level.
First match.
Hakuna chatio ati ref ati mcheza kwa utuzwa, lakini
Guys, Qatar Ecuador, the first match, 7:30 p.m. What is your prediction?
7.
7 p.m., right?
Na vile amesema,
Also forgot to mention
7 p.m., okay?
that game will have a very, very great bearing na group stages za hiyo nini vile ita happen, sababu Senegal will be up against a very decent team in Netherlands.
Na group stages za hizo zingine.
So wanafaa waombe sana hiyo game draw
Draw.
I forgot to mention that Qatar are the Asian champions. They beat Japan and South Korea.
So in simple terms, the first match yenye natufungulia World Cup itakuwa ngumu. Utaochia wapi?
Iko tu, yani ni mbaya tu yani.
Itakuwa mbaya. Utaochia wapi?
Ai, yeah.
Kwa sisi tutakuwa hapa hivi Tamaduni Hub tukiwatch the first match on a very big screen.
on a very big screen.
Hebu angalia hii screen, hebu angalia tu hii screen yote, hebu iangalie. Tutakuwa hapa 7 p.m.
A very
on Sunday, Qatar, Ecuador. So stay tuned guys, this is the Football Formula. I've been your host Useful Idioti alongside Karembo, Dengize
Argentina.
Allez les Blues.
and Denver Koki.
Argentina.
Till next time.
Seleção.
My investors, tunaambia nini investors?
Investors, the Premier League break is not an indication of the halt in sports and the halt in betting. We are still going on with sports. We are still going on with football. We are still going on with gambling, aka investing.
Very true.
Like we always say, please only stake what you can afford to lose and avoid touching sacred money such as medical bills, rent money, which other
Yeah. True.
School fees.
one?
School
Ya kupeleka
School fees.
fees.
dem out.
Ayakupeleka dem unaweza kula. Uta apologize baadaye.
Atapelekwa na wengine.
Yeah, bora, bora, bora. Yeah, as long as the money is not going to have you contemplating suicidal thoughts and other uncalled for reactions afterwards.
Yeah.
Please just take wisely, bet responsibly, bet wisely, bet legally, and do not expose gambling, aka betting, to individuals under the age of 18 years.
True. True. Under 18. Sawa sawa, betting sites ni mingi. Go to your favorite betting site. Usikose kuchambua games. Sawa, tuko hapa hivi for one month from 20th November this Sunday to 18th of December.
Yes.
Don't use all the arrows in your quiver.
Surely. Anyway, sasa mnajua ni aje? Hii game mi naona tu watch kama tunakunywa soda. Nyi mnaona aje?
Si kuna kitu Karembo alituitishia kwa bell.
Kuna kitu alituitisha.